Mtu mkubwa.
Bwana, mambo mtu ya watu. Mtu wa watu, mambo ni aje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoka Chalinze na kufika hapa kuja kushuhudia mchezo huu live. Kwanza hakuna kitu kingine zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ila mimi kama Bigi ninachokizungumza kwa wadau wote wa Simba au katika imani ilivyonituma mimi imani yangu, mchezo leo ni mgumu, ni mgumu. Wenzetu wanapambana kwamba tutoke suluhu, hata tukitoka suluhu si kwa uwezo wa ala, tutatoka hatua fulani kwenda hatua fulani kwa uwezo wa ala, ila mtego huo sisi tunajua tutafyatua na ataondoka na aibu zao. Ila kuna kitu fulani mimi nimesikitika sana, baadhi ya hawa ndugu zetu wenye kikundi cha kwaya, umeona, unajua sisi tumefanywa matukio mengi sana kama sisi wana Simba, lakini kwa uwezo wa Mungu wana Simba tumezaliwa, tuna busara na tuna kila kitu ambacho kilichokuwa nacho sasa hivi kama wana Simba, viongozi pamoja na washabiki pamoja na wachezaji. Lakini itafika hatua tutachoka, tutachoka, tutachoka. Lakini nimeshangaa kuna baadhi ya washabiki wenzetu au wanachama wenzetu katika imani miayusho. Mimi leo nimesikitika sana kama blaza yangu Afande Sele. Afande Sele, sisi tumefanywa fujo Mwanza, tumefanywa fujo Morogoro, tumefanywa fujo Chamazi pale. Kipindi cha pili hatujaangalia mpira. Umeona, tumetolewa pale uwanjani na tumetoa fujo, baadaye watu wana force tuingie ndani, lakini imetokea sitofahamu. Lakini nimeshangaa juzi au jana amekaa kwenye media, sijajua ujasiri ule kautoa wapi. Mimi nataka nimwambie tu, mimi najua mziki umemshinda. Mimi kama Bigi, mimi niko Chalinze. Akifika Chalinze pale kama atakuwa na shida na mimi, niko Chalinze kwa Mwarabu, kijiji pale Kilalu. Yaani akifika wala hata pikipiki ya kodi, akiwa na shida na mimi, mimi namjibu kwa niaba ya kiongozi wetu Manara. Tunaomba tuachie Manara. Wewe tafuta brand nyingine. Manara sio eji yako. Sio eji yako, umekushinda mziki. Usinunuliwe pombe kwa ajili ya kutukashifu sisi wana Simba. Kama ungekuwa uko sawa, sisi matukio tuliofanyiwa sisi, yani wewe kama wewe ungeweza kuongea chochote, sisi tungekuelewa. Bifu zipo, alafu Mwenyezi Mungu akishampa mtu amempa. Umeona? Lakini wewe umefeli blaza. Alafu ikoje? Manara kama Manara kweli mkubwa hakosei, lakini mkubwa anateleza. Wewe na Manara mnaweza mkaonana kama tunavyoonana mimi na media kama hii. Sio kama mwana Simba kweli, sio mtu wa kukaa kwenye media kuongea shiti kama zile. Manara humuwezi, na sisi washabiki wa Simba au wanachama wa Simba hatukuelewi. Ila pambana kwa hali yako, usinunuliwe pombe na watu. Ndio maana kuna baadhi ya starehe Afrika zimechelewa kufika, na sidhani kama tutaruhusiwa, kwa sababu zile starehe wakizitumia zinakuwa na vitu vingi. Blaza, tafadhali, mimi naongea kwa niaba ya washabiki wote wa Simba, kwa niaba ya wanachama wote. Blaza, umetukosea sana, umetukosea sana. Najua huyo utapambana, huyo hawezi kupambana na wewe kwanza, hata kufikiria kufikiri, kwa sababu brand yake na wewe vitu viwili tofauti. Ila blaza, hiyo noma, yaani hakuna mtu atakayekuelewa katika imani. Usiku mwema, pambana na hali yako.